Futari saa 12 mpaka saa 2 2. Saa 2 2 pale swala tunaenda kuswali. Tukitoka kuswali tarawih la Samia Cup.
Shwa.
Kuna shida gani?
Nimekupata.
Ehe, waandishi mbona mbele?
Na wewe uendagi na wewe CHAWATA hii haifikagi kwa vya kuchimba.
CHAWATA. CHAWATA kama
Usitualike kabisa. Elewa neno CHAWATA, chama cha wafuturu Tanzania. Nikiwa kama mwenyekiti na katibu wangu, mipango yetu ipo sawa.
Naam.
Hebu ashumu tumeanza futari kwa GSM, wewe uogope.
Futari yani chungu cha kwanza.
Ndio mnafungulia mnakata utepe.
Chungu cha kwanza.
Huyu leo ana furaha sana.
Upete.
Bwana Imamu Ashuri anaitwa Upete Ashuri.
Mwanaume Depu umemwona? Aya, Imamu Ashuri na Depu nani anajua mpira? Imamu Ashuri na Depu nani anajua mpira?
Kaka subiri hata mwezi hata mwezi uishe ndo udanganya hivyo kaka.
Kaza macho. Wewe Depu unajua na magoli mangapi kwenye mechi ngapi?
Wewe unataka kunichonganisha na nani? Hebu sema wewe.
Mwanaume Depu.
Depu na Ashur.
Au mimi sijibu chochote.
Depu na Ashuri.
Ila Depu noma.
Ndio fama sana Depu ni.
Nafasi tofauti, nafasi ya Depu Ashura hawezi anacheza. Wewe nafasi ya Nginja unaiweza.
Hawezi kucheza Imamu Ashuri.
Wewe umeona Eda anazoruka.
Steka. Mwanaume Depu.
Mwanaume Depu.
Mwanaume Depu. Mwanaume Depu.
Bwana, nisitue kwanza na shairi kidogo.
Kisha vitu.
JKT wametii wamesalenda kwa Yanga, wakapiga na saluti amri bila kupinga, wakasema wananchi tumeamini mabingwa, leo tumekula tano, anefatia Nikolo.
Na saluti amri bila kupinga. Mabingwa Nikolo
Leo amekula tano, anefatia.
anefatia Nikolo.
Salamu tunazituma makolo munasikia, Guantanamo sio salama, mtakuja kuumia.
Naam.
Waue sio salama, mtakuja kuumia.
Guantanamo.
Mike ilikuwa hajakaa vizuri hapo kama anapiga liwende. Anzia pale nini nini.
Anzia pale kwa
Salamu tunazituma makolo munasikia, Guantanamo sio salama, mtakuja kuumia. Tutamchinja mnyama, mifupa tunamwachia.
Wenyewe wanasema Simba hii ya asali na maziwa inaenda kuwapiga makisi.
Wajua Isa Dede, nikwambie kitu kimoja.
Kibusu nchumu mwa.
Alafu kuna mtu mmoja anawachonganisha mashabiki wa Simba, anawachonganisha na wachezaji wake. Mimi nakwambia mchambuzi anayechambua Simba, yani mpaka mshabiki anaona Simba nzuri, anatamani hadi kwenda Guantanamo. Akifika Simba anakula tano, akiangalia mchambuzi mtandaoni hamuoni, wakuja kumtia hata moyo, ndo mwisho wa siku vita.
Kurudi
Mimi nakwambia kwa sababu unavyoisifia Simba sawa, utamsifia Simba, utamsifia uua nini anaitwa ula sijui na ule libasi sijui nini libasi.
Alicent Aura wenyewe wamempa jina sasa hivi Neymar.
Libasi Shiangagwe. Si ndio? Haya, ukiwasifia hao, sisi beki za kuwakaba watu tunazo. Dede. Sisi beki za kuwakaba mawinga wenu tunazo.
tunazo
Tuna beki Afcon na tuna golikipa matata Djigui Diarra. Wewe beki ya kukaba winga wetu unai?
Winga nani huyo?
Winga Pacome, mshambuliaji Depu, steka la hatari Prince Mpumelelo Dube.
Atakuwepo mechi mbili kakosekana.
Nani?
Pacome.
Pacome Pedo? Sio na wasiwasi, akikosekana Pacome Pedo si yuko pale Buba. Tena nikitoka hapa nenda Kariakoo hapo kwenye iftari pembeni yake kuna vile vidude vinatengenezwa vya Buba. Lazima niwe nacho hicho dabi ya Kariakoo Buba. Hatari. Hasa mimi na Pacome kwenye safu ya ushambuliaji. Na Pacome, na Buba, na Dube, na Depu, hapo katikati na Alani Okelo na watu watano. Kila mmoja ana amri ya kutengeneza bao moja tu katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Yaani katika hawa wanaume watano, Buba Jamen, manake anaitwa Buba Jamen au Jamani?
Buba jamani, Buba jame jame jame
Buba Jamani au Buba Jamen? Buba Jamen. Buba Jamen. Buba Jammeh, kazi yako moja kwenye dabi ya Kariakoo, kutengeneza nafasi moja ya kufunga goli moja. Dube Prince Mpumelelo Dube, kazi yako moja tu, kutengeneza chansi kwenye dabi ya Kariakoo tupate goli. Depu, kazi yako moja tu, kuingiza mpira kambani dabi ya Kariakoo. Umenielewa? Allan Okello, kazi yako moja tu, tengeneza chansi moja tu, moja tu. Asa jumlisha. Ukimaliza, yani ukiipata ya Okello, ukiipata ya Dube, ukiipata ya Depu, ukiipata ya Buba, ukiipata Pacome, jumlisha hizo goli.
Tano zishafika, tano zinarudi tena.
Na wenyewe kule wanasema sasa hivi itakuwa ishafika 6 na wao.
Sasa wewe shekhe, kwenye timu yao wamefunga hata tano nani msimu huu? Hata tano tu za kamkumbe kamkumbe.
Wa kwanza mtakuwa nyinyi wamesema.
Sisi ndio wa kwanza kumkanda mtu goli nyingi kwenye ligi, wa kwanza kumfunga mtu kwenye FA migoli mingi. Sisi tushamfunga kila mtu. Ila uzuri wake huyu JKT na Simba wanalala kitanda kimoja pale Meja Jenerali Isamuhyo. Katika mtu ambaye ni rahisi kumuuliza. Yaani unaweza kiungo mpira huyo jenerali.
Kiungo mpira
Ukioga abuya. Umenielewa? Katika watu ambao unatakiwa uwaulize Simba sasa hivi wasipate tabu, wamuulize JKT. Wasiende mbali wakaenda kumuuliza Namungo, Falani atawajibia. Kwa sababu ukiangalia Yanga na Namungo utasema kocha ana mpira mgumu. Yanga na JKT unasemaje? Kocha baki au afanyeje? Mbona wachambuzi wanakuwa waeleweki kama maharage ya Mbeya? Maji mara moja, mengine maji mara mbili, mengine maji mara tatu, haeleweki. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu
Presida! Presida, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima.
Tano. Nimeomba tano tu. Sijataka goli nyingi. Wallahi nimemwomba president goli tano. Sijataka goli nyingi.
Afu kule Diarra ulimwombaje?
Tena unamuomba tano afanye.
Diarra tumemwambiaje?
Diarra nimemwomba clean sheet.
Diarra please.
Clean sheet.
Clean sheet. Akasema hivi, wow, no problem.
Akasemaje?
No problem.
Wow, no problem.
Jigi.
Kwa nini wewe
Bwana umeokota kwa president.
Yaani nimewambia leo.
Ngoja kwanza acha.
Naongea, mimi naongea.
Umeokota kwa president.
Nimeokota sawa, lakini naomba nisikilize.
Sasa tukoteshe.
Naomba nataka niongee, sikilieni.
Haya, shikeni kila mmoja.